Baada ya kutrend kwa muda mrefu sana kuhusiana na swala zima la ndoa ya Billnass pamoja na Nandy, sasa mwanadada Nandy tena amekuja kwa mara nyingine tena na kuitikisa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kufanya exclusive interview na mtangazaji kutokea kituo cha Clouds TV. Na kusema kweli, interview ilikuwa na mambo mengi sana na watu wakataka kufahamu ni kipi ambacho walikuwa wakidiscuss mle ndani. Kulikuwa na maswali mengi sana ambayo watu walikuwa wakijaji na kujiuliza ni namna gani ambavyo Nandy anaweza kuperform show huku akiwa na ujauzito mkubwa, na anajibu vipi yale maoni ya watu ambao wanadai kwamba kwa tamaduni za Kitanzania hawapendezi kumuona mtu ambaye ana mimba kubwa kama ile ambayo ako nayo Nandy, huku akimwona kwenye matamasha usiku na vitu vingine kama hivyo, na majibu yake ameweza kuweka wazi. Pia aliulizwa kuhusiana na swala zima la yeye kumponza msanii ambaye anatajwa kutoka kwenye lebo ya WCB ambaye ni Rayvanny, na kutokana na ile show yake ambayo alifanya kule Songea, inatajwa Rayvanny alipigwa faini ya shilingi milioni 50 na chanzo ni yeye kuperform kwenye tamasha la Nandy Festival. Sasa haya yote na mengine mengi Nandy ameweza kuyatolea ufafanuzi na kuyazungumza yote. Tumeona mwanafamilia wa Kasi Media tukusogezee hichi ambacho kimetokea na huweze kupata yote ambayo ameyazungumza Nandy. Sikiliza kila ambacho Nandy amekizungumzia na yale ambayo mengi hukuyafahamu na utaweza kuyafahamu kupitia mahojiano haya. Tazama kila ambacho kimetokea na Nandy amekijibu.
Ulivyokuwa kwenye show ya Songea, Rayvanny alifanya surprise. Na ile pia kufanya surprise kwake imezua gumzo na nini. Kwanza nataka nijue ilikuwaje mpaka Rayvanny akaja, ni kitu mli arrange, ni wewe ulimcheki, ni yeye alikucheki au ilikuwaje?
Ni mimi nilimcheck. Kwanza Rayvanny na mume wangu ni marafiki sana.
Okay.
Waga anaendaga sana Next Level Studio, wanafanya kazi zao. Na mimi na mkewe sisi ni marafiki sana.
Hivi kumbe Rayvanny ameoa eh?
Mkewe ana mama mtoto wake, Faima.
Ah, okay. Okay.
You know, mke wake anasema.
Basi sawa, tukae humo, tuishi humo.
Tuishi humo, na mama mtoto wake.
Ehe. Yeah.
Pia ni rafiki yangu. Kwa hiyo tuna ile ufamilia. Kwa hiyo nilimtania tu nikamwambia, Ray, kwa nini usije kwenye show? Akaniambia, akaipotezea. And then tulivyoenda,
Yaani hakukujibu message au?
yani tulikuwa tupo eneo pale Next Level, tulikuwa niko na mume wangu nimempeleka. Tumeenda naye pale, nimemsindikiza na mazungumzo naye.
Yeah.
Then nikamwambia, kwa nini usije Nandy Festival? Akaambia, wewe nawe haya mambo gani tunaongea hivi juu juu, si tutaongea. Kwa hiyo mimi na nikaisema kimasiara.
Yeah.
And then baadaye business akaniambia, I think kitu ulichomwambia Ray kina make sense. Though ukifanya kama surprise ita make sense zaidi. It's unique.
Yeah.
Nikasema basi ongea naye. Akaniambia, no, you talk, muongeeni, mimi nitakazia lakini ongea. Kwa hiyo nikampigia tu Ray, unaonaje hivi na hivi na hivi? Akaniambia, Nandy, nina show da. Lakini kwa sababu we are friend, I will take my team to drive mpaka nije huko. Tukakubaliana na management terms and conditions, and then akafika.
Okay. Ni show ambayo alifanya kwa sababu nyinyi ni washikaji bure ama ulimlipa?
This is business. And lazima, ndio maana tukasema tulifuata masharti na vigezo. Yuko kwenye team na team pia unajua amekuja na magari karibia 4 sijui. Yaani kaja na watu 13. Ni watu ambao mimi naweka kwenye Costa na safiri wanaenda Nandy Festival. Alikuja na watu 13. I can imagine kila mtu ana ile desturi yake. Ana malinzi, ana huyu hivi, ana huyu hivi, watu 13. Kwa hiyo nikaelewa kweli ile biashara tulikuwa tunaiongea inapaswa iwe hivi.
Okay, kwa hiyo alifanya kwa kulipwa.
Yeah.
Okay. Sawa. Na hakukuambia chochote kwamba kwa sababu labda hayuko WCB, labda kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya, kuna vitu ambavyo hatawezi kuvifanya?
Hatujawahi kuongelea masuala ya WCB kabisa.
Yeah.
Mimi nilivyoongea naye nimeongea naye kama yeye kama yeye. Kwa hiyo ndio maana nikawa nasikiliza pia na wao masharti yao, kama ingekuwa inahusiana labda na WCB tungeweza kufuata au kama tusingeweza kufuata. Lakini ilikuwa very smooth hivyo.
Okay. Ulisikia pia taarifa mitandao inaandika vitu vingi kwamba baada ya yeye kuja kuperform kwenye show yako ameambiwa sio alipe fine na vitu kama hivyo. Ulisikia hizo taarifa?
Nimeona ya.
Yeah, ulizipokeaje?
Vibaya sometimes naona kama nimemkostisha, like nimeshindwa hata kumuuliza. Lakini niliona ameandika kwenye Insta story, mimi ni independent artist, you can book me, you can check my team, akasema hivyo. Kwa hiyo nikapata relief kwamba inawezekana hivi vitu vya mtandao unajua sometimes vinaongelewa vina ukweli.
Yeah.
Nandy, wewe ni msanii mkubwa sana sasa hivi Tanzania. Sana. Na kwa muda mrefu umekuwa hapo hapo top tu. Lakini sijawahi kukuona ukitaka kuanzisha lebo, uwe na wasanii wako pia uwasimamie na nyinyi mwe crew, like, ladies gang na nini. Hivyo ni vitu ambavyo wasanii wengi wanavifanya wakifika kwenye level fulani. Wewe hiyo level nadhani ushaifika na pengine ushaivuka. Tumemwona Alikiba ana Kings Music, Diamond ana WCB, Rayvanny ana Next Level Music, Harmonize naye ana Konde Gang, watu kwa kibao. Kwa nini Nandy wakati yeye ndo anapeperusha bendera ya taifa?
I'm still learning. Nazidi kujifunza kupitia kwa wenzangu uendeshaji wa lebo.
Yeah.
Siko tayari kubeba dhamana ya maisha ya mtu nikamfelisha. Naogopa sana. And the way ninavyochukua ile pressure yangu ya mziki, nawaza nikaongeza tena na pressure. Unajua unapomsimamia mtu huwezi kusema sina kusimamia tu bwana, nyimbo yako ikifeli si wewe, sio wewe, ni nyinyi. Kuchanganya yangu na wasanii wangu, yani naona kama bado siko tayari.
Yeah.
Lakini na hizo comment napata na wasanii wapo, naona kabisa ni huyo tukiwekeza hapa anapata hela. Lakini ile pressure ni unajua si wanawake mioyo yetu, naona kama lakini hicho kitu atakuja kukifanya labda mume wangu.
Wewe huwezi. At all.
Mimi sidhani, sijui kiukweli. Labda tu itokee nitakuja tu kusaidia watu, kwa sababu kama kuna watu wengine hawawezi kufanya video, hawana hela video, hawawezi kuingia studio, hawana connection. Mimi mwepesi sana kumwambia mtu nilifanya hivi nikafanya hivi, pita hapa pita hapa hivi, ni mwepesi sana kusema hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nitasaidia watu kwa njia hiyo, then waendelee, lakini sio kubeba ile dhamana ya mafanikio ya mtu. Naogopa sana kumfelisha mtu, na siwazi kama nitakufelisha. Naogopa ile pressure kuibeba, yani hiyo bado naogopa sana.
Ambao ni pressure gani hiyo yani?
Unajua kusimamia msanii sio kitu, unaona kuna mawili, either upande wa usimamizi ukawa mbovu au ukapata msanii kichwa kibovu.
Yeah.
Hapo sometimes sio kila mtu unaweza ukampata kanyoka. Unaweza ukapata msanii talented lakini behavior mbaya. Kwa hiyo yani sasa inakufanya uanze kumshape kufanya hivi maneno huku na huku, sijui unanielewa.
Yeah.
Au huku unaweza ukawa wewe ndo unapambana lakini timu yako nyuma inakuangusha kusimamia msanii. Kwa hiyo unajikuta wewe focus na vitu vyako, sasa unaanza tena, unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo naangalia vitu vingi sababu mimi mwenyewe na changamoto zangu binafsi za huku kwenye timu, kumtoa huyu, kumweka huyu, kuweka hivi vitu sawa. Naamini labda nikishaona sasa ile comfortability nimefikia sehemu fulani niko comfortable, labda ninaweza nikawa na msanii, lakini sio chini yangu mimi, iwe chini ya
Nenga.
Nenga. Ehe. Yeye ndo yeye ndo apokea yawe anapanga, kwa sababu ni mzuri sana kwenye management.
Wow, unamrushia mawe. Okay. Umeshawahi kuwaza awe meneja wako?
Ni kama manager yangu.
Ni kama meneja wako. Ni kweli kwamba sasa hivi haufanyi kazi na Moko?
Yeah.
Imekuwaje? Ni meneja wako wa siku nyingi sana.
Of course kuna kupishana, kuna inafikia hatua mnapendana lakini mnapendana kwa mbali ili kuepusha vitu vingine ambavyo labda mkiendelea kukaa mnaweza mkafika mbali mkavunjana heshima na vitu kama hivyo. Mimi namkubali hustle zake, tumefanya vitu vingi, tumeshare vitu vingi, lakini sasa behaviors zinaweza zikawa haziendani kwa sisi wote wawili. Kwa hiyo ni bora tuwe mbali marafiki, lakini masuala sensitive ya kazi tusishare.
Kwa sasa hivi meneja wako ni nani? Ukiachia Nenga.
No, sasa hivi sina manager.
Kwa hiyo ndo anachukua simu zako Bwana Nenga.
Na team. Nani? No, na assistants you wapo.
Ah, okay. Ingetokea una lebo alafu ulimchukua msanii au ulichukua wasanii fulani hivi uka invest pesa kwao, tengeneza mavideo, si wapi wapi, leta nani, mweke nani, weka nini, pesa umetumia nyingi sana kwake. Alafu mkataba let's say mlisaini miaka 5, yeye alipofika mwaka wa pili akasema bana sister, mimi hapa naomba niachie ngazi. Ungemdai pesa zako ulizowekeza kwake zote?
Si lazima mpige mahesabu. Kwa sababu unajua ni I can say ni biashara, umeona?
Zile ambazo inawezekana, zile ambazo labda mimi nimewekeza zimetoka kwangu kwenye uwekezaji wangu. Umeona, si nimekutangulia.
Yeah.
Kwa hiyo nimetengeneza pesa, kwa hiyo tunagawana ili tuweze kufika wote. Kwa hiyo inapofikia tu sio kwa ubaya, mtu anaona amefikia tu naye anaweza kujisimamia, lazima kidogo tuangalie, kwa sababu pale kuna mapato ambao ndiko tunapata, unapata. Umeona, tulipofikia hapa ni unataka kuondoka sawa, kwa uzuri sawa, lakini gharama zangu nimerudisha, na kama sijarudisha nazirudishaje? Yaani ni maelewano, sio swala la ugomvi au sio swala ni kitu kibaya. Of course watu lazima sometimes mtu utake uwe independent. Kuwa independent ina raha yake na ina shida yake. Kusimamiwa ina raha yake, kuwa independent, kusimamiwa ina raha yake na shida yake kiukweli. Na kuwa msanii unajitegemea pia ina raha yake na ina shida yake. Kwa hiyo ni makubaliano.
Makubaliano. Ukiona kama story za let's say kama wasanii wanataka kutoka WCB alafu wanatajwa kwenye headlines kwamba WCB wamemtaka msanii fulani alipe kiasi fulani ili ndio aweze kumwachia. Na wewe kama artist, wewe ni mtu mkubwa, ni msanii mkubwa, unawaza nini juu ya hiyo?
Hapa nashindwa kuingia kudig sana kwa sababu sijui investment yao ikoje.
Yeah. Okay.
Picture ya nje ni tofauti na picture ya ndani. Umeona? Kila mtu kuna kujibrand, umeelewa, kuna vitu vingi. Mimi naweza nikaona wewe umevaa hivyo nikakadiria kimimi nikasema hapa Millard hii itakuwa 500,000. Kumbe mwenzangu pensi yako OG.
Oti.
Ehe, 800,000, kumbe umevaa zako milioni 3, umeelewa?
Pesa yako. Yeah, bado man.
Ehe.
Ehe.
Kwa wao ndo wanajua. Kwa hata hizo amount wanazozitamka, I think wao wenyewe wawili na lebo, hiyo lebo, msanii na boss wanajua kwamba ni kwa nini nimekwambia bilioni, ni kwa nini nimekwambia milioni 500.
Yeah.
Tusijudge, I think tuache watu wamalizane wenyewe.
Okay. Alright. Hiyo ni moja kati ya vitu ukiona mtu sio alikaa Kings Music amechomoka, alikuwa si Konde Gang amechomoka, WCB amechomoka, ni kitu ambacho kinakupa uoga pia na wewe usiweke lebo yako, usifanye lebo yako.
Ndio maana sana najifunza kwa wengine. Huwezi laumu lebo wala huwezi mlaumu msanii. Ukitaka sana kuingilia sana utachanganyikiwa. Ndio maana nakwambia tangia mwanzo, sometimes unaweza kupata msanii ukamwekezea kama msanii ni mieyusho.
Yeah.
Au wewe msanii ukawa umenyooka afu ukapata lebo ambayo haikidhi kile unachokihitaji.
Yeah.
It's complicated. Kwa hiyo sasa mimi sitaki niwe katika huo mvutano, kwa sababu vitu vingi watu wanajua wenyewe ndani, vikitoka nje either vimbackfire bosi au viwe vibaya kwa msanii.
Yeah.
Sasa sitaki nifikie huko mtu amekaa na mweza, unamwona yule nani? Yaani alinichukua akafanya hivi na hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Kumbe sio, ni hasira tu za msanii. Umeona, labda mimi nimekufanyia mema.
Yeah.
Si unajua sometimes wasanii shukrani hatuna. Au labda anaweza akawa anaongea ukweli, hizo fedha anaogopa.
KASI MEDIA, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI MEDIA. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!